Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wanaendelea na ziara zao za kisiasa pamoja na maendeleo kule Bonde la Ufa, Nandi County. Lakini watazamaji wangu, safari ya William Samoei Ruto ya kule Rift Valley kipindi hiki imeandamana na mikosi, balaa na nuksi. Kuna tukio moja, watazamaji wangu, ambalo limeweza kutokea kule Kapsabet School of the Deaf, ambapo watoto 11 wameingia ndani ya septic tank wakati walikuwa wanautazama ule msafara wa William Samoei Ruto wakati alikuwa anazuru maeneo tofauti ama shule tofauti kule maeneo ya Nandi County. Tunapozungumza sasa, watazamaji wangu, kulingana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kule ground ni kwamba mtoto mmoja amepoteza maisha yake na ilhali wengine 10 wanaendelea kupokea matibabu sasa hivi kule hospitalini. Kile ambacho tunaomba sisi hapa BM Daily Politics ni waweze kupata uponyaji wa haraka, na pia tunapeana pole zetu kwa familia ambayo imempoteza mtoto wao kutokana na hiyo ajali ambayo imetokea kwenye hiyo septic tank, kwa sababu wale wanafunzi walikuwa wamesimama juu ya septic tank wakiutazama ule msafara wa William Samoei Ruto, lakini ule uzito wa wale wanafunzi ukazidi nguvu ile septic tank na ikatumbukia ndani. Wakati ilitumbukia ndani, watazamaji wangu, ndio mmoja wao amepoteza maisha yake na wengine wakaokolewa, wanaendelea kupokea matibabu sasa hivi kule hospitalini. Na baada ya ile tukio, watazamaji wangu, William Samoei Ruto pamoja na wenzake wamelazimika kufika pale kwenye ile shule na wakatoa mchango wa shilingi milioni 5 ili kusaidia hiyo shule kuimarisha maendeleo, kuhakikisha kwamba wanapata facilities ambazo zitakuwa na nguvu, facilities ambazo hazitaleta uharibifu na maafa ama majeraha kwa wanafunzi siku nyingine. Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu yale ambayo imemkumba William Samoei Ruto kule Nandi County siku ya leo, kando na ili tukio la pale Kapsabet School of the Deaf, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, William Samoei Ruto leo amefika kule Kapsabet Boys. Ni shule ambayo aliisomea na sasa amerudi na zawadi kochokocho, amerudi na promises, amerudi na kuendelea kuwafanyia wale wanafunzi mambo mazuri, kuhakikisha kwamba mambo ya elimu yanaendelea kulainishwa. Watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnajua sasa hivi elimu hapa nchini Kenya ikikumbwa na changamoto sana, na sasa William Samoei Ruto ameingia ground tena ili aendelee kuhakikisha kwamba analainisha haya mambo, na sasa unajua ameanza kule manyumbani kwao, hatujui ni shule ngapi ambazo atakuwa anaendelea kuzitembelea ili kuendelea kuweka mikakati ya kulainisha mambo ya elimu. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu pia uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto ameendelea na zile promises zake, ameendelea kuwapanga wananchi, ameendelea kutenga mabilioni ya pesa, kutengeneza viwanja, kutengeneza shule, kuimarisha SHA. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo William Samoei Ruto amezungumzia siku ya leo kule Nandi County. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Mnajua hapa Nandi nimewapatia milioni 900 ya kujenga stadium mpya, na vile vile barabara zenu, kuna barabara mumetuuliza na nimewapatia pesa shilingi bilioni 5 ya kwanza ya kutengeneza hizo barabara. Ile yote ilikuwa imekwama, barabara zenu zilikuwa zimekwama hapa Nandi County, tumeweka pesa ya kuzikwamua, na vile vile barabara mpya ambayo tumewapatia kilomita 250 barabara mpya hapa Nandi County. Nyinyi mnanielewa? Na tumekubaliana na hao wabunge wenu na governor na senator na mama county ya kwamba kazi ya kufuatilia hizo barabara sasa ni kazi yao. Mimi nimeleta contractor, mimi nimeweka pesa, kazi yao ni kuhakikisha kwamba hiyo barabara imetengenezwa. Na maneno ya stima tusukume ifike kwa manyumba ya wananchi zaidi. Hapa Nandi County tuko na program ya 1.7 billion ya kuunganisha watu 20,000 wapya kwa huduma ya stima. Hiyo pia tutafuatilia na viongozi wenu. Na kazi zile zingine zote, nyinyi kazi yenu kwa mambo ya matibabu, kila mmoja wetu ajiandikishe kwa SHA. Nyinyi mnanielewa? Kila mmoja wetu ajiandikishe kwa nini?
Ndio tuweze kupanga mambo yenu ya matibabu. Na tumesema hatutaki mwananchi tena alipishwe pesa kwa hospitali. Gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya kupitia mpango ya SHA. Kwa hivyo mjipange na hapo. Si namna hiyo? Hiyo kazi ingine ya kupanga hapa kazi, tutapangana na kazi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nandi County, tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee kasheshe na vitimbi na sarakasi? Tuendelee na kazi tusiendelee? Tuendelee na kazi tusiendelee? Tujenge barabara, tuunganishe stima, tupange ajira ya vijana, tuendelee na affordable housing, tuendelee na mambo ya matibabu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Si ndio? Wewe mwananchi wa hapa Kapsabet, mwananchi wa Nandi County, kama vile wananchi wote wa taifa letu la Kenya, uko na nafasi sasa ya kulipiwa gharama ya hospitali na serikali ya Kenya, kwa sababu niliwaambia tutakuwa na mpango na hiyo mpango iko tayari na inawafikia Wakenya wote. Tumesema hatutaki tena mambo ya matibabu iwe ni starehe ya matajiri na wale wako na uwezo. Mambo ya matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya. Tumekubaliana ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya migawanyiko, hatutaki siasa ya ubaguzi. Sisi tume
Na watazamaji, kama tu vile ambavyo ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, mahali popote ambapo amekuwa akienda hapa nchini Kenya, ni lazima atenge, ni lazima serikali yake iendelee kupanga mabilioni ya pesa yatasaidia. Na kule manyumbani kwao kule Nandi County, watazamaji wangu, leo imekuwa ni hivyo hivyo. Hata wao wamefikiwa na promises, na sio mara ya kwanza promises zimekuwa zikipeanwa pale ground, lakini kuzitimiza zile promise ndo inakuwa ni ngumu. Unaona wananchi wanasubiri, wanachoka, mpaka saa zingine kule Rift Valley tumekuwa tukisikia maandamano maeneo tofauti, wananchi wanataka barabara, wananchi wanataka hospitali, wanataka maji safi, kwa sababu wale viongozi ambao waliwachagua wako wapi? Hawaonekani. Wale viongozi ambao wanastahili kuwaletea maendeleo kama vile wabunge hawaendi kuwatetea. Wao waliingia serikalini na kukimya, kuendelea kusupport miswada ambayo tu itaendelea kuwapatia nguvu wao pamoja na William Samoei. Tunakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na ujumbe gani kuhusiana na hii ziara ya William Samoei Ruto ambayo kama vile ambavyo nimeanza kuwaelezea ya siku leo imekuwa tofauti, imekuwa ya manuksi, ya balaa na mikosi. Unaona kuna mtu mmoja ambaye amepoteza maisha yake, wengine sasa hivi wanaendelea kupokea matibabu. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msende bado watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.